Kwenye ulimwengu wa soka la Afrika wapo wachezaji wenye majina makubwa waliowahi kusajiliwa Bongo. Tena wengine wakaja kwa mbwembwe nyingi na kupokelewa kwa shangwe pale airport. Lakini kuna mwamba mmoja alikuja kimya kimya na kutua mitaa ya kijani na njano. Huyu ni mshambuliaji mkubwa wa Afrika. Ubora wake umekuwa ni ule ule usiochuja wala kupoteza radha mwaka hadi mwaka. Mguu wake wa kulia na kichwa chake vimekuwa mwiba mchungu kwa magolikipa na mabeki wengi barani kote, huku kasi, nidhamu na uwezo wa kusoma mchezo vikimfanya kuwa miongoni mwa washambuliaji hatari zaidi akiwa na uzi wa Masandawana. Historia yake haikuanzia kwenye viwanja vya taa za kifahari au nyasi za bandia, bali ilianzia huko Windhoek, Namibia, akipambania ndoto zake kupitia klabu ya Tura Magic kabla ya jicho la Alan Freese kumwona na kumvusha mipaka hadi Afrika Kusini kujiunga na Highlands Park mwaka 2015. Katika msimu huo aliisaidia Highlands Park kupanda daraja hadi PSL na kuibuka mfungaji bora mwenza wa ligi hiyo msimu wa 2019-2020, hatua iliyofunga milango ya usajili wake wa kihistoria kuelekea Mamelodi Sundowns wenye thamani ya randi milioni 16 za Afrika Kusini. Hapa tunaongelea zaidi ya bilioni 2 za Kitanzania kwa wakati huo. Nadhani utakuwa ushamfahamu mwamba huyu tunayemzungumzia hapa, na si mwingine bali ni Peter Shalulile, fundi wa boli kutoka Namibia na nahodha anayeongoza kwa mfano. Akiwa na Masandawana, Shalulile alithibitisha msemo wa anayejua anajua tu, kwani hakuchukua muda kuonyesha kilichompeleka pale Cabo Yellow. Alitwaa mataji matano, mataji ya ligi kuu ya Afrika Kusini PSL na kutoa kiatu cha dhahabu yaani Golden Boot mara tatu. Zaidi ya hayo, alitoa tuzo ya mchezaji bora wa msimu wa PSL mara mbili, huku akivuka alama ya mabao 100 katika soka la ushindani Afrika Kusini, rekodi inayomweka kwenye kitabu cha wafungaji bora wa muda wote nchini humo. Kwenye ngazi ya timu ya taifa, Shalulile ni kinara wa mabao wa muda wote wa Brave Warriors, yaani timu ya taifa ya Namibia, akiwaongoza kwa umahiri mkubwa kwenye michuano ya Kombe la Mataifa ya Afrika AFCON. Hizo ni miongoni mwa sababu zilizomfungisha safari nzito rais wa klabu ya Young Africans, Engineer Hersi, kwenda kusaka wino wa Shalulile na kufanikiwa kumpata na kusaini kandarasi ya kuwatumikia wananchi. Usajili wake umevuma sana na kuleta furaha kubwa pale Jangwani, kuanzia kwa viongozi hadi kwa mashabiki. Hatua hii inayotarajiwa kuongeza chachu kubwa kwenye safu ya ushambuliaji ya mabingwa watetezi wenye mataji matano mtawalia ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Wapo wanaosema usajili huu ni zaidi ya iriza ya watani wao, huku wengine wakibeza na kusema ubora wake umeisha. Je, unamuona Peter Shalulile akirudi kuwa yule yule aliyefunga zaidi ya mabao 100 akiwa na Mamelodi Sundowns, au iriza iheshimiwe? Hii ni AyoTV Sports. Makala hii imeandaliwa na Maso Brand. Mimi ni Gladness Joseph.